Mataifa makubwa yaingilia kati kushikiliwa kwa Tundu Lissu, yazitaka mamlaka nchini Tanzania kumwachilia mara moja bila masharti yoyote. Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayoendelea kutokea ndani na nje ya nchi. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Wewe ambaye bado, tafadhali ni kusii usubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Mataifa makubwa yanayounda bunge la Ulaya yamezitaka mamlaka za Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kumwachilia huru mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu aliyeko mahabusu gerezani mwaka mmoja sasa. Umoja wa bunge la Ulaya kupitia kwa baadhi ya wabunge wa bunge hilo wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge hilo David Allister wametoa tamko la kuyataka hayo.
Friends, sadly, Tundu Lissu has now been imprisoned for 1 year. He is Tanzania's leading courageous voice for justice and democracy, 9 years after surviving a brutal assassination attempt. Once more, he is facing politically motivated charges. I call for Tundu Lissu's immediate and unconditional release and for lifting the political ban on Chadema. The international community must not remain silent. Our solidarity is with Tundu Lissu, with Chadema, and with all Tanzanians who believe in a democratic future of this great country.
Katika tamko lao walilotoa Aprili 9, 2026, ambayo ni siku Tundu Lissu aliofikisha mwaka mmoja gerezani, wameandika hivi na kwenda kunukuu na kutafsiri kwa faida ya wasikilizaji. Tunatoa wasiwasi wetu mkubwa kuhusu kuendelea kuzuiliwa kwa Tundu Lissu, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema na mmoja wa wanasiasa wakuu wa haki na demokrasia nchini Tanzania. Siku hii miezi 12 iliyopita, Bwana Lissu alifungwa jela na amebaki kizuizini bila kupata dhamana, na huku kukiwa na ucheleweshaji wa mara kwa mara wa kesi za mahakama tangu wakati huo. Anakabiliwa na mashtaka yenye msukumo wa kisiasa yenye matokeo mabaya ya kisheria, ikiwa ni pamoja na adhabu ya kifo. Kesi yake si ya pekee, bali inaonyesha ukandamizaji na vitisho vinavyoendelea dhidi ya upinzani wa kisiasa Tanzania. Tunatoa wito wa kuachiwa huru kwa Tundu Lissu mara moja na bila masharti na kuondolewa kwa marufuku ya kisiasa dhidi ya Chadema, kutengwa kwa vikosi vya upinzani, kukandamizwa kwa maandamano na kukamatwa kiholela kwa wanasiasa kunadhihirisha kukataa kwa serikali kanuni za kidemokrasia. Tunawasihi mamlaka za Tanzania kuheshimu uhuru wa kujieleza, kukusanyika na ushirika wa kisiasa. Watu wa Tanzania wanastahili serikali inayoheshimu matakwa yao. Tunasimama nao pamoja na jamii yao ya kiraia yenye nguvu. Hayo yalitolewa na wabunge wa bunge la Ulaya akiwemo Barry Andrew, Udo Bullmann, Reinhold Leopard, David Allister, Lucas Mandi, Eric Markuba na Jubalaki Faba. Hiyo ndio tamko la wabunge hao kutoka bunge la Ulaya. Je, wewe una maoni gani juu ya hili? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.